Kwenda kwao Zanzibar wewe hakukutishi au na wazee hawatishiki?
Mimi hakunitishi, kwa mimi MZEEE wa Kilinge hakunitishi. Hakunitishi hata nini, ila jambo moja tu ndio linanitisha.
Ni lipi hilo jambo ambalo unatishika nalo?
Unaona bana? Jambo hilo lililoanza mpango wa wachezaji wetu hela.
Umejuaje?
Mimi ninajua huu mpango huu kama kweli ambalo wameongea serikali, unaona bana, serikali wameongea, TAKUKURU inaingilia kati. Haya ndio tulikuwa tunasema sisi mpaka kwenye ligi. Haya ndio tulikuwa tunasema sisi mpaka kwenye ligi. Tunaambia kuna watu wana mchezo mchafu Tanzania hii, wao hawataki kukubali. Na ilikuwa tunaongea na maneno wanatuona kama sisi yani kama wewe, yani kama tunaongea, wengine tunaongea kama kina Kisugu darasa 5. Hatuongei hivyo. Tunaongea kwa yani kwa kitu tunachokifahamu, kwa kitu ambacho kipo katika kichwani. Hii ndugu mwandishi, mimi nataka nikwambie kitu kimoja, haitoki kama ilivyo. Simba ilikuwa tunaongea, wanacheza sana mechi main game za nje uwanja mara nyingi tu. Na ndio maana watu walikuwa wanawaambia angalieni game za Yanga zote zinakuwa kama finali kila wakicheza kwenye ligi. Alafu angalieni za Simba mabeki wanafanya fanya makosa kila wakati na vitu, angalieni marefa wanakuwaje. Ndio maana nikasema Karia aliwahi kunukuliwa katika mkutano mechi na Mamelodi, waliwahi kufanya mkutano Simba na kwenda mechi na Al Ahly. Karia alitamka maneno yake hovyo hiyo kwenye mkutano. Mimi kuna mtu kanipenyezea. Unaona bana, alisema sipendi Yanga mpaka basi. Unaona bana, sipendi mpaka dunia inakufa. Sasa ninachowaambia kitu mimi kitu kimoja tu ninachowaambia. Sawa. Haya mimi niliwaambia, mimi ushahidi ninao. Simba wanapoenda kununua wachezaji mechi zao zilizopita. Mimi nilikuwa nawaambia, mimi sio naongea humu kwenye media kwamba ninafurahisha, ninaongea sasa naamua kubwaga. Na anayekerekwa na anayesema uongo hadi na waandishi wake wa habari na uthibitisho nimpe. Unaona bana? Simba mimi nilikuwa naongea na nashutumu hawa madunduka. Ilikuwa wananunuaga wachezaji baadhi kwenye mechi. Unaona bana? Wanawapa hela, wanalegeza legeza mabeki. Mechi nyingi tu, sio wapo tunayojua. Hawa wachezaji tunakaa nao sisi. Hawa wachezaji marafiki zetu sisi. Unaona bana? Sio kwamba wachezaji marafiki zao wao tu peke yao. Na wachezaji marafiki zetu sisi. Yaani wamechanganyika, kuna marafiki matajiri, kuna marafiki maskini, hawa wachezaji wamegawanyika hivyo. Ndio iko hivyo tunakaa nao. Maana yake nilichokuwa nakiongeaga mimi siku zote. Waangalieni na madunduka itikadi yao jinsi wanavyoenda. Na angalieni wa marefa hao jinsi wanavyoenda. Leo kiko wapi? Wachezaji wa Yanga wamekutwa na message. Wamekutwa na message na wanatumia message.
Na hizo message umetuma nani?
Unaona bana? Hao madunduka watuma na nani? Ndio nakwambia hao madunduka. Unaona bana?
Wanaashiria nini kwa kutumia message hizo?
Wanatuma message si walegeze hiyo siku. Unaona bana? Sasa hawa wachezaji wetu waangalie. Waangalie wamebeba maarufu ya wachezaji. Yaani hii mwandishi mimi nataka iache iwe ndefu kwanza waelewe vizuri. Wamebeba maelfu ya wachezaji, nani ya mashabiki. Wamebeba mamilioni ya mashabiki. Hawa wachezaji mnapewa hela, mnapewa mshahara, mnapewa kila kitu, mnakula, mnafanyeje? Umeelewa? Msiwe wachezaji wetu, msibadilike mkawa kama akili fulani ya wanandoa ambayo mtu anayehudumia mnamuona hafai, mnaenda anayefaa kwa siku moja. Hiyo sasa nyinyi wachezaji wetu sisi. Mimi nikapata uhakika tena kwamba ukiacha hizi message, ukiacha na taratibu zote, nikaja kugundua MZEE wa Kilinge tumeumia pale. Hapo nikaja kuchunguza, tujafungwa hivi hivi, tumefungwa kwa hujuma wachezaji. Haki ya Mungu, haki ya mimi, hawa ninawaloga baadhi ya wachezaji. Niko tayari kwenda kuuza kiwanja changu kule Kitoka na kukata eneo na kwenda kuloga tu, kuwaloga hawa, kwenda kuchukua hela, kwa sababu sisi tunaandaa timu, tunamwandaeni, tunampigia dua na dua na sala na kila kitu. Msiwe yale waliotufanyia kina Bangala, uliwe yale waliotufanyia kina Juma Shabani. Unaona bana, yale yaliyotokea kule Nigeria ya kutaka kuuza mechi, walikaa hao hao Wahindi. Ndio maana nasemaga ndugu mwandishi, Wahindi ndio maana nasemaga Wahindi sio watu wa mpira, Wahindi watu wa kamari na watu wa kubeti. Mo kaja katika nchi alipokuja hapa sasa, kutoka huko alikotoka hajaja mechi zote, kaja mechi ya Simba na Yanga tu, sawa. Kaja yule kutoa mipesa tu kwa watu ili mambo yafanyike sawa, sio kwamba kaja kutengeneza Yanga Simba. Yule kaja kwa ajili ya mechi hii tu kutoa pesa kuwapa hao makonta wasambaze pesa kwa wachezaji, kwa mambo hiyo, kwa wachezaji wetu sisi. Sasa hiyo kama walikuwa wanaficha ficha watu, kama walikuwa na mlinzi wa Kilinge na Bomoa, wachezaji wetu tunamheshimuni sana. Wachezaji wa Yanga tunamheshimuni sana, mnapata kila kitu.
Simtoeni nje ya mchezo, simpeni shutuma. Shutuma zipo, mmeshazipata tayari, ila mimi simtoeni nje ya mchezo. Mimi namwambieni ukweli. Nendeni mkacheze kiwango chenu kile kile mlichokizoea. Kama itakuwa kiwango mtu ambayo yani kaporomoka katika hiyo siku, tunajua tu kaamkaje. Lakini sio muende tuje uwanjani kule, alafu nyinyi mtufanyie vitu vya hovyo huku watu wamepeleka message. Roho inauma washikaji.